Jumaa. Timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Harambee Starlets inaendelea kujifua kabla ya kuchuana na Sudan Kusini kwenye mechi ya kufuzu kombe la barani Afrika. Kufikia sasa wachezaji wote wamo kambini isipokuwa Dorcas Shikobe na Mwanahalima Adam.
Nafurahi pia kwa call up. Imekuwa kitu fiti, imekuwa ni long time since 2018. So nimefika, nimepata there is energy, there is positive energy. Juu mwisho time nilikuwa hapa ni ile time tuliqualify kwenda AFCON, the other time Equatorial Guinea kidogo tukafail. But this time it's do or die, you have to do it because tuliset ile record, so inafaa kuwa tunaendelea ku maintain. So niko hapa ku boost wachezaji na this young talent na ku encourage, kuwapatia positive energy, kuambia it can be done no matter what, it's possible.
Zoezi imekuwa fiti from the first day, tumekuwa tukipigana. Ukiangalia kila mtu anapusha, ni energy iko, kila mtu anapambana. It's a winning spirit. Mi kwangu vile naona everyone is ready to work. Kila mtu anapigania, anajikaza, anataka kupigania nchi yake hii yetu.
Na mtasalia katika masala ya soka ya kinadada ambapo timu ya taifa ya kandanda wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets naomba pawe na usawa miongoni mwa wachezaji wa jinsia ya kike na kiume. Na mchipukizi hao wanahisi kwamba maslahi ya wachezaji wa timu za kiume yanaangaliwa zaidi ikilinganishwa na ya timu za kinadada.
Bado haijafika place inafaa kufika. Timu mingi za madem ukicompare na za machali, according to a living, madem wa get support mob kuliko machali, but naona ina change tangu CECAFA, tangu madem wetu watupeleke CECAFA.
Una kama hiyo machali wasee na kuna ile kujituma kwao ile sana, lakini una kama mademu most of them wao wajitumi ile sana kama machali. Hasa hapo ndio inafanya kunakuwa na different kiasi.
Boys, at least they have a better avenue because the clubs are many. They are a little bit sponsors you can get. They are sponsored by sugar companies, by what. But girls, it's high time we start appreciating the girls' talents. I can say there is a lot to be done. What is being done is far much from enough. Yeah. Because unapata kama hizi branch league zenye shule zinajaribu kuparticipate na other teams. You finish branch league, hata ball moja mwezi pewa.
Na mtoke katika masala ya soka tuende katika mchezo wa gofu kidogo, ambapo mchezaji David Wahu kwa sasa anashikilia uongozi kwenye mashindano ya gofu ya Safari Tour mkondo wa Great Rift. Hii ni baada ya kuandikisha